Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha tena katika vikao hivi vyetu vya motisha, na baada ya muda mrefu kuwakaribisha wageni ma different speakers ambapo wamekuja wakatupa manufaa makubwa sana. Leo twarudia klasi yetu ambapo muda mrefu klasi hino ambayo huwa sisi na nyinyi wanafunzi huwa tunanufaika katika mambo mengi sana, na alhamdulillah this time tumepata sponsor wa pili leo katika hino session yetu. Wa kwanza ni yule yule ambaye Mubarak Shikeli ndiyo huwa yuwa sponsor hino klasi yetu, ambapo tutakuwa na maswali na insha Allah wiki ijayo tutakuwa na question and answers, ambapo tuna sponsors wawili, mmoja ni huyu Muhammad Mubarak Shikeli na wa pili ni mwanafunzi wetu hapa ambapo ametutia moyo pakubwa sana. Na haya ndiyo malengo tunataka baada ya katika klasi hizi wanafunzi wawe wao wata contribute giving back kwa community. Hili ndilo jambo ambalo tuwataraji nyote katika nyinyi hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawapa uweza huo insha Allah. Wale ambao wamefuatilia klasi hizi na waona hapa kina Jamali wako na wengine na wengine, Bilali hapa tuko naye, wamenufaika, they are really making us proud. Kwa hivyo leo tuwe na makini, ni somo muhimu sana hili ambalo leo tutaka kulisomesha hapa, na si somo jingine isipokuwa muna ambitions, muna goals katika maisha yenu ambapo mwatakatimiza goli zile. Kwa hivyo tuko hapa kuwapa ile mikakati, vipi utafikiria pale wewe ambapo wewe wataka. Bila kuatendi klasi kama hizi, utaona wewe katika msururu ule wa maisha utaona mambo ni magumu sana, manake unakuwa huna direction. Jambo lijalo wewe waona ndivyo lilivyo. You cannot solve your problems kwa sababu hakuna mwamko ndani ya mind yako. Kwa hivyo tuweni na makini leo insha Allah taala, tuone tumekuja na hadia gani tutakawapa vijana leo. Tuanza na quote ya Eckhart Tolle ambayo inasema, we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Nataka tuirudie, halafu nianze kuipa ufafanuzi wa hino quote. Imetoka wapi hino quote, na huyu author ana historia gani? Tutaipata na sisi kidogo. Nataka tuseme pamoja, we are here pamoja to enable the divine purpose of the universe to unfold.
To enable the divine purpose of the universe to unfold.
That is how important we are.
That is how important we are.
Asema sisi tuko hapa katika hino dunia, sio katika msikiti. Tuko hapa katika hii dunia, mimi, wewe na sote, to enable the divine purpose of the universe to unfold. Iwe wewe ndio sababu kuna mambo ya kimungu yafunguke through you. That is how important you are. Huno ndio umuhimu ya wewe kuwako hapa ndani ya dunia. Ukienda sana, ukisikiza, ukitizama hino quote, utaona anaifasiri aya ya Mwenyezi Mungu isemayo wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Hatuko hapa katika dunia hino isipokuwa majini na binadamu, isipokuwa to enable the divine purpose of the universe to unfold. That is how important we are. Huyu ni author. Tujiulize, anayatoa wapi hino inspiration, wanaipata wapi wawe? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qurani, sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. Asema hizi ishara zetu sisi tutazifikisha mwisho wa pembe za ulimwengu, vile vile tutazitia ndani ya nyoyo zao ili wajue kama maneno ya Mwenyezi Mungu haya ni haki. Hivi ndivyo ilivyo. Haya maneno hayatoki katika fikira zao, wanakaa wakaingia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakaingia katika hadithi za Mwenyezi Mungu, wakaijua haki iko wapi. Huyu ni author aliandika kitabu chake The Power of Now. Katika muda huu ambao uko hapa wewe, kuna power fulani, yeye akaandika kitabu. Kabla kuandika hichi kitabu, aieleza katika maisha yake alikuwa ni mtu aina gani. Huyu Eckhart Tolle alikuwa ni msomi hali ya juu kabisa. Alikuwa ana PhD ya psychology, ana masters. Hakuna mahali katika Harvard hatambuliki huyu author. Lakini katika maisha yake ameishi akiwa ndani ya dhiki kubwa sana. Watu nde wakimuona wasema hakuna maisha kama nipate maisha kama ya huyu mimi. Lakini ndani yake ile dhiki anayosikia, basi aeleza katika kitabu chake mara sita ametaka kujiua yeye. Siku moja ameamka akawa sikia dhiki sana. Fikra ile ya kutaka yeye kujiua ikawa iko very strong. Akasema leo mimi naona afadhali dhiki hizi mimi nizimalize, haya mambo yote yamalizike. Mtu kama huyu aliosoma fikra kama hii ikawa anaishi nayo saa yote. Ikaja fikra moja kwake, akajiuliza yeye, I am not happy with myself. Akashtuka katika fikra ile. Kushtuka kule akawa ajiuliza, I am not happy with myself. Am I one person or am I ni watu wawili wamo ndani yangu mimi? I am not happy na hii self ni nani huyu? Nasema moyo wake pale pale ukapigwa na mshangao mkubwa sana. Akasema lazima Mimi na origin, mimi I am a conscious being, ambapo mimi nimejitenga nayo, mimi nikakaa kwenye mind, ikawa ile mind inanipa taklifu kubwa sana na kuishi katika dhiki hali ya juu kabisa. Kuja fikra ile ndio akapata watu wakaanza kumwelimisha, ambapo leo sisi hapa tutakaa tuangalie tutanufaika gani, tutanufaika vipi kwa yale ambayo yeye already sisi tuko nayo, lakini tunataka kuya enhance, kuyapa nguvu, tujue tutafanya kitu gani. Kujitambua yeye vile, akaona kuna kitu ya kimungu, roho yake inateseka hino roho. Akaanza kupata imani ya kutaka kujua hino roho, hino conscious being yangu mimi tatizo lake ni nini. Akaitambua kama faith yake, imani yake ilikuwa imeanguka sana, kutomjua Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote anayo, dunia yote yuko nao yeye, lakini ndani hana raha. Sasa leo mimi nataka tuzungumzie si kitu chengine, hino faith ambayo yeye aligundua, hino imani tutakaizungumza sisi. Faith ni kitu gani? Katika kutaka malengo yako, kuna mahali wewe watakafikiria. Kila mmoja hapa ana malengo, atakayekuwa daktari, atakayekuwa pilot, atakayekuwa engineer, lakini chanzo chake wewe twapata tiba gani ukafika pale wewe ambapo wewe wataka. Siku za nyuma tulizungumza the four laws of success. Nani aweza akazikumbuka zile laws? The four laws of success, nani aweza akanikumbusha, ingawa ni kitambo? Muhammad aweza kutukumbusha pengine. Haya, bila kupoteza, nani atatukumbusha? Unaweza kukumbuka Muhammad? Haya, bacha niwakumbushe basi. Weza? Simama useme. Ya kwanza ilikuwa ni nini? Four laws of success. Faith. Jazakallah khair. Takbir. Ya kwanza, when you want to succeed in life, lazima faith yako iwe very strong. Tukataja ya kwanza ni faith. Tukataja ya pili, nani atanikumbusha? Bismillah.
Burning desire.
Takbir. Ya pili ni burning desire. Tukaieleza pia, tutakuja tuyarudie haya masomo, tutakuwa tukenda tukirudi, sisi tukenda tukirudi, na kila siku tunaya broaden. Kwa hivyo ya pili ilikuwa ni burning desire. Ya tatu ilikuwa ni nini? Ya tatu ni passion. Takbir. Ya nne,
Persistence.
mashallah, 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 tabarakallah. Ya nne ni persistent. Kwa hivyo leo tunataka zungumza faith peke yake, manake imani ikiwa iko, milango yako yote yashafunguka. Tunataka izungumza kwa sababu nimeandika hapa faith ni nini. Nani atansomea hapa faith?
Faith is the head chemist of the mind.
Faith is the head chemist of the mind. Dawa zote ukiwa na imani, dawa zote zishakuja kwako, unazobebe. Head chemist hapo madawa ambapo yapatikana si kwenye branches, kwenye head chemist wewe dawa zote ziko hapo. Kwa hivyo leo nataka kuzizungumza mimi ili tuweze kupata tiba. Tunataka izungumza hino imani kwa kuwa ndio kila kitu chako wewe ni imani. Huyu Alifika akasoma akamaliza digrii zote mpaka ma PhD akawa amepata, lakini raha hana katika maisha yake kwa sababu alilack faith. Kwa hivyo tunataka izungumza hino faith. Baada kuwa sisi faith tuko nayo, sasa wewe una malengo yako, wewe wataka kuwa fulani, wewe mwenyewe wajua. Sasa twaizungumzia faith already, sasa tuko nayo imani, sasa twenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa imani tuko nayo, kuna kitu mimi nataka hicho kitu, sasa tunarudi tunakwenda kiomba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia, kawaida sisi twajua ukitaka fanya dili, mtu akikwambia mimi nataka jambo fulani, let us make a deal, huwa kuna kitu umfanyie na yeye akupe kile kitu. Huwa mtu twazungumza kidunia, lazima let us make a deal, kitu kile wewe ambacho wewe wakitaka, whether in business au jambo lolote, mimi nakutuma nataka kitu Dubai, basi let us make a deal, niletea kitu kile, ukiniletea mimi nitakupa jambo fulani. Sasa Mwenyezi Mungu atakafanya dili na sisi. Sasa wewe una ambition, una kitu wataka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akwambia let us make a deal. Ndio hii hadithi leo nataka isoma hii hadithi al-Qudsi. Asema nini hadithi? Asema ya abdi, ewe mja wangu, wewe, mimi, Babu Ali, nani hapa, Salim. Asema let us make a ya abdi, anta turidu wa ana uridu. Kuna mambo wewe wayataka na Mwenyezi Mungu akwambia let us make a deal, na kuna mambo mimi Mwenyezi Mungu nayataka. Hino ni hadithi al-Qudsi. Wala yakunu illa ma yuridu illa ma uridu. Na angalia, hayatakuwa hayo yako kabisa ikiwa utanitupa mimi, isipokuwa yatakuwa yale nitakayo mimi. Fa isallamta lima uridu kafaituka fima uridu, ikiwa utajisubmit kwangu mimi, unikubali mimi yale nitakayo mimi, basi kwako wewe mimi mambo nitayasongeza tu, utayaona mambo ni mepesi kabisa. Fa in lam tusallim lima uridu, ikiwa hutayafuata haya nitakayo mimi, ataabtuka fima uridu, mimi nitakupa tabu sana kwa hayo utakayo. Tena halafu conclusion ni gani? Wala yakunu illa ma uridu, hayatakuwa hayo yako wewe, nenda mbio usiku mtana, hayatakuwa isipokuwa yale nitakayo mimi. This is the deal Mwenyezi Mungu aifanya, atufanyia sisi. Allahumma salli wa sallam. Sasa tuangalie ili sisi kuitekeleza dili hino. Sasa tuangalie Mwenyezi Mungu atupa dili gani, utimize na mimi nikupe. Bila wewe kutimiza yale, basi ujue utakwenda mbio, atahabtuka fima uridu. Kama huyu author amfika mbinguni lakini raha hana ndani, atahabtuka fima yuridu. Ndio utaona wewe katika hino dunia wale super achievers wanapita mipaka kumwasi Mwenyezi Mungu, wana kila kitu katika dunia yao, they end up hanging themselves. Unakuta mwisho wake ana kila kitu, anajitoa roho, raha ya nafsi ndani hana. Hana ile compass ya Mwenyezi Mungu alompa, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hana ile compass, ameizima yeye kwa sababu anakwenda kinyume na atakavyo Mwenyezi Mungu. Unamuona ana kila kitu katika dunia yake, lakini hana raha yeye. Kwa hivyo tuangalie Hino dili Mwenyezi Mungu atupa sisi ni dili gani? Audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, Bismillahirrahmanirrahim, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzukuka. Dili ya kwanza atupa Mwenyezi Mungu asema waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, amrisha wewe nyumbani kama mzazi, kama kijana wewe ndiye mkubwa ndani ya nyumba, amrisha swala mwanzo ndani ya nyumbani kwenu. Kama ni mzazi, amrisha swala mwanzo ndani ya nyumba. Dili ni hiyo, asema Mwenyezi Mungu. Wastabir alaiha, wewe waamrisha na wewe waonekana ndani ya msikiti, mwenda sambamba, mwangia nyote msikitini mukiswali. What will happen? Asema la nasaluka rizkin, mambo ya riziki wewe hayatakupa tabu wewe, nahnu narzukuka, wewe sisi ndio tunaokuruzuku. Kazi yako kubwa wewe, amrisha kuswali. Swala dili ya kwanza ni hiyo. Wataka nyokewa wewe, wewe wataka mambo yako yakae sawa, wewe uko vipi? What is your relationship with the Creator? Wewe na Mwenyezi Mungu muko vipi? Swala zako uko vipi wewe? Nikizungumza hivi halafu wastabir alaiha, uwe na msimamo katika hiyo swala. Mimi kama niko hapa, baada ya kumaliza shule nikaja nikapata kazi kwenda zangu Eldoret, ni kazi ya duka. Nikapigiwa simu, ishamaliza skuli, na nikisema namaliza skuli, nikiwaambia mimi nimesoma mpaka standard 7, nyinyi mtateka. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amrehemu mzee wangu, anitia ndani ya gari, anaambia Babu Ali, usifanye jambo lolote katika mambo yako yote, wewe shika swala tu. Na naamu, nkenda zangu bara Eldoret. Kitu changu kikubwa nilikikamata nilikuwa ni swala. Niliona mambo miujiza kabisa. Nikasomeshwa biashara. Niko bara, nimetoka class standard 7, nikafundishwa biashara, nikawa mpaka katika lile duka ambalo duka ni leading supermarket katika Eldoret 1968. Nikafundishwa biashara mpaka katika lile duka nikawa mimi ni manager. Takbir! Mimi na swala yangu si banduki katika swala. Vijana naombea nyinyi, wastabir alaiha inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mambo yote katika swala, mambo yote ambayo yamenizingira mimi ya maasia yalikuwa yakienda mbali wenyewe. Vijana, swala ni kitu kikubwa sana. Hii ndio deal ambayo Mwenyezi Mungu ataka sisi tuwe nayo. Utakaposhika swala wewe, rafiki mbaya ataripel. Akikufuata aona wewe siye wewe, ataripel. Unajua kuripel eh? Anakukimbia yeye mwenyewe. Ameamua yeye akupe kitu, ageuze akili yako, basi anaripel. Unaona, akikaa na wewe asikia dhiki, atakaondoka. Hakuwezi wewe. Wewe kitu chako kikubwa, hino ndio deal ambayo Mwenyezi Mungu afanya na sisi. Deal ya kwanza ni hiyo. Wewe swala zako, nimekuta kitu mimi cha ajabu. Mimi naswali pale Kiziwi, kitu nilokuta cha ajabu, watoto sampuli hii wadogo wote, Alfajiri twaswali sote pale, na ukimaliza nashika Qurani, na wengine nawaona wako hapa mashaallah. Wale watoto leo miaka 7 8, wale watoto siko nao tena, wote wako ma university wasoma, wote aliyoko Egypt, aliyoko Malaysia, wote nikiwauliza wale waja usubuhi msikitini wakaswali, wote they are somewhere else katika ulimwengu wao. Na utakapoondoka hapa, security yoyote ambayo waitafuta, mzazi yuwaogopa kama kutatokea nini, basi ahimize mtoto wake kuswali na yeye mwenyewe awe katika msimamo huo. Kwa hivyo hili ni jambo mimi niloliona mpaka nikatoka Eldoret nikaja Malindi, nikafungua biashara. Manake hupenda mtu asimamae hapa aeleze background yake, atoka wapi yeye. Huwezi kuinspire watu au watoto, we mwenyewe huna msingi. You cannot inspire people, wewe ukawa ni theory tu, ndio ukisoma vitabu ukija ukiwaeleza hapa, it won't work. Nikafungua Malindi, ajuae wanijuao na watakaoiona hino klipu. Tukafungua duka from scratch. Hilo duka likawa ni one of the leading wholesalers katika Malindi. You ask anybody atakwambia. In 2 years tukawa ndio leading wholesaler pale Malindi. Swala vijana. Tukaja Mombasa, tukafungua duka la wholesale tena, hilo lilikuwa I was employed there. Tukaja tukafungua duka la Kaskazi wholesale Mombasa. Hakuna Mwarabu yoyote Mombasa alijui hilo duka. In 2 years we were leading katika Mombasa. Hakuna Mwarabu yoyote hapa mtu mpaka Voi tukawa top sales zetu za Colgate katika Kenya, sababu swala huiwati wewe katika lile utafutalo wewe. Unaona hawa ndugu zetu wa Somali wankuja tufungua mashikio, wankuja tupa uoni hapa. Ikijengwa moli yoyote msikiti uko hapo. Takbir! Angalia kila mahali wako, auliza msikiti uko wapi mwanzo. Leo waangalie wako wapi leo, wameitawala Kenya nzima leo. Go anywhere wewe, kama hutakuta Msomali wewe. Watufungue mato sisi vijana na wahusia na nyinyi, swala is everything, itakufungulia mambo yako yote. Hino ndio deal Mwenyezi Mungu ya kwanza atupa, wa amur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqan. Riziki si juu yako, na nsije nikasema riziki mkaona ni pesa peke yake. Ilmu ni riski, wisdom ni riski. Kitu chochote ambacho kitatoka, wa fisamai rizqukum wama tuadune, mbinguni kuna kila kitu chenu, yale ambayo mimi mmewaahidi nitawapa, basi yako mbinguni. Akataja riski. Riski is everything. Chochote ambacho wewe utakuwa gift ambayo uko nayo, umekuwa daktari, umekuwa na gift ya art, ni riski ile Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akimi swalata, wewe simamisha swala. This is the deal I'm talking about. Anta turidu wa ana uridu, na mimi nina mambo nataka. Mwenyezi Mungu asema hebu yatimize mambo hayo, uone Mwenyezi Mungu atakufanyia nini. Haya tumeyaona usiku na mchana, twayaona live katika maisha yetu. Sasa twenda na dili ya pili, tuangalie Mwenyezi Mungu atakatupa dili gani nyingine. Manake ashasema hapa, wewe wataka na mimi nataka. That is the deal. Yatimize nitakayo mimi, we utaona yako wewe yote mimi nitayatimiza. Kwa hivyo dili ya pili ni gani? Mwenyezi Mungu asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hiyo dili ya pili sasa. Wewe wataka faulu, Mwenyezi Mungu asema insha declare mimi, inshaamua Baada ya kuabudiwa mimi, basi aabudiwe Mwenyezi Mungu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Dili ya pili hii sasa, wataka kufaulu wewe katika maisha yako, basi wawatizama vipi wazazi wako wewe? Asema kisha aya yamalizika, asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Subhanallah, mutakapo wazazi wako washakuwa watu wazima sasa, awe mzazi wako mmoja unaye au kuna wazazi wako wawili wote unao, fala taqul lahuma uffin, usimwambie katika maisha yako, usijaribu hivyo wewe, ngoja utapata laana tu. Radhi hanayo mzazi, radhi anayo Mwenyezi Mungu. Lile utakalofikiria ndani wewe kwa mzazi wako, waweza kumwonyesha mzazi wako ukawa wamdanganya. Mungu ndio ajuae. Radhi itatoka mbinguni vile utakavyomtriti mzazi wako. Kwa hivyo kufaulu kote ni hapo. Wala taqul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako hata sauti, mimi ninachoka. Usisubutu kufanya hivyo. Hino ni Mwenyezi Mungu ndio anadeclare mimi baada ya kuabudiwa mimi, halafu second wewe wakumtizama kwa macho ya rahma, wewe ni mzazi wako. Sasa tujiulize, kuna siku hapa katika wanafunzi wetu, tena ajabu ni wa hapa mtaani, tukitaja kutaka radhi uwe mzazi wako uwe utapata radhi yake. Hebu tukisikize hichi kisa chake huyu. Huyu kijana mzazi wake alipata maradhi. Alipopata maradhi akawa katika liva yake lazima apate ya mtu mwingine, imefeli, haifanyi kazi. Akatafuta kila mahali akakosa. Mtoto wake akamwambia, tabu yote ya nini hii? Bata mimi nikachekiwe, kama langu litafaa tulitumie langu mimi. Huyu kijana wakenda akapimwa, ikawa lake yeye ndilo lafaa. Wakafunga safari kwenda zao India ili kufanywa ile ni kugeuzwa ile, awe atapawa ya huyu apawe huyu. Atuambia huyu kijana huyu, asema walipofika India madaktari walimtukua yule kijana, baba wakamweka mbali, wakaja wakamuinterview huyu kijana kiji kumuuliza kitu gani chatendeka. Wakamuuliza, wewe watoa kiungo chako, wajua utakuwa vipi wewe? Amwambia, let come what may, huyu ni babangu mimi, kumlipa siwezi, hata hili pia haliwezi kumlipa hisani yake huyu. Sasa si twakuuliza kitu kimoja, ankupa nini wewe ukakubali huyu? Amwambia amenipa mapenzi huyu, anipenda. Sasa wataraji wao ampawa milioni 10, milioni 5 yeye ili aweze kutoa kiungo chake ampe babake. Wewe unlazimishwa kutoa hili. Asema nilazimishwe nini mimi? Mimi ndio nilotaka mimi kuja kumpa mzazi wangu hapa. Mimi ninakuja ninamuhimiza mimi tuje India nimpe hichi kiungo changu mimi. Wakamdadisi, wakamdadisi, wakaona kama anlazimishwa au ampawa pesa, lakini yote ikawa sivyo hivyo. Akatoa kiungo chake akampa babake. Mpaka leo kijana yuko hai. Baba akakaa miaka yale umri aliyomwandikia mpaka Mwenyezi Mungu akamtukua.
Sasa swali mimi na tujiulize sisi hapa, babako hataki ini lako, hataki kiungo chako, ataka wewe hili shungi la jogoo wewe ulikate tu hili peke yake, untoka. Hana haja ya kiungo chako wewe, ataka hili shungi la nani? La jogoo. Wewe hutambuliki, we ni jogoo ni mnyama gani, ulitowe hili basi. Tayari mtoto ndio vita nyumbani, liwalo na liwe, kumridhi mke yule mzazi wake, jambo dogo peke yake, sikwambii kuja kutolewa ini wewe. Radhi ya Mwenyezi Mungu iko hapo. Wewe watakafanikiwa, that is the deal. Mwenyezi Mungu akwambia anza kwa mzazi mwanzo, anta turidu wa ana uridu, mimi nitakalo mimi, mzazi wako mweka wapi wewe? Leo wazazi wengine, audhu billahi min dhalik, leo wazazi wengine wanapata shida, mzazi alala hajui mtoto wake atamuua saa ngapi. Wewe mfikiria yule mtoto ana lana aina gani yule, afikiria kumtoa mzazi wake roho, amekwenda kula vitu ambapo havifahamiki vitu vile. Hino ndio hasara, hasara kubwa utakapokuwa wewe mzazi wako huko naye, mzazi wako wewe akikuona wewe aona ashaona jahannam wewe.
Bondeni kule, bondeni kuna kijana alimkata babake akamtoa mwenyewe,
Naam, sawa, ndio hayo tuzungumzayo hayo. Bondeni kule anaambia Omi, mtoto alimkata grandmother wake akamuua,
na kuna grandmother na kuna mwingine alimkata baba.
huyo mwingine akamkata babake tu. Story hakuna kwetu hizi. Hakuna kwetu hizi. Baba angoja mtoto amsomesha, amesacrifice mali yake, amesacrifice roho yake. Kuna wengine apika viazi kule, hakikishe mtoto mama mtoto amesoma. Wewe wenda skuli, wateza, wafanya utakalo, halafu huna kitu katika hii dunia. You are here to enable the purpose, the universe to unfold through you. Ndio tulivyoanza sisi. Purpose ya wewe dunia ifunguke, wewe uje ufanye purpose yako wewe, uhakikishe wewe usema mama kutoka leo, baba kutoka leo, wewe hii kazi ufanyayo hii utaifanya wewe, nenda mbio umalize mimi kunisomesha. That is your intention. Iwe makamio yako ni wewe na elimu, uje uwapokee wazazi wako. That is the purpose of the universe. It wants to unfold through you. Leo hapa kuna vijana leo hii wiki ijayo kuna vijana tayari wanaambia mimi nitatoa mimi zawadi, nitatoa mimi, wa vijana wa hapa hapa kwenye hii class. Hivi ndivyo tutakavyo sisi. Kwa hivyo vijana, hino ndiyo dili ya Mwenyezi Mungu, ambapo utakapo wewe abaidi swala yako na wazazi wako, si wewe wataka, basi Mwenyezi Mungu ashakwambia wewe bila hivyo ataabtuka fima uridu, mimi nitakupa tabu sana kwa utakao. Hino ni hadithi, maneno ya Mwenyezi Mungu direct. Haya hadithi al-Qudsi hino. Kwa hivyo utapata tabu kwa yale utakayo, kwa sababu conditions alizokupa Mwenyezi Mungu you don't abide wewe wataka vile utakavyo wewe. Sasa tuone kuna bodi nyingine liweke lile. Hebu moja nisomee hapa. Nani atasoma? Bismillah Muhammad.
Learnings from Nabi Yusuf alayhi salam, the great prophet of Allah, speaking knowledge.
Seeking knowledge sasa.
Seeking knowledge.
Seeking knowledge. Haya. Sasa learning from the great prophet of Allah, Nabii Yusuf. Mwenyezi Mungu asema laqad kana fi qasasihim ibratun lil albab. Asema katika hichi kisa chake kina mazingatio makubwa sana, lakini kwa wenye akili. Hakuna aya yoyote Haina mafunzo katika kisa cha bwana huyu nabii mtukufu sana. Huyu atatupa ibra gani? Sasa tumetoka condition mbili ambazo Mwenyezi Mungu atakatufanye. Sasa hebu tuangalie, we are seeking knowledge, sisi tutafuta ilmu hapa. Tuwe katika condition gani ili sisi tuwe tutanufaika, mabongo yetu yatafunguka, ili tutapata elimu ambayo itakuja kutunufaisha sisi na wale wote ambao wako nyuma yetu. Kisa chake ni kikubwa sana na ni kirefu. Ni kisa peke yake katika mswahafu ambapo kimekuja peke yake sura nzima mpaka ikamalizika. Ni kisa cha bwana huyu mtukufu. Sasa kuna mahali kumoja tu sisi twapataka ili tu relate na haya ambayo sisi twazungumza. Nabii Yusuf katika maisha yake yote ali end up to be in jail, akawa amefungwa yeye katika jeli, katika gereza ambapo hakuna sababu yoyote ambayo yeye atafungwa mule jela. Sasa kabla ya kufungwa jela, chanzo chake mwanzo ilikuwa ni nini? Chanzo chake mwanzo alikuwa katika nyumba ya mfalme. Yule bibi katika nyumba ile ambapo bibi wa mfalme akampenda Nabii Yusuf, akataka kufanya tendo la zinaa kwa njia ya haramu, na alikuwa anamfuata muda mrefu sana, mpaka siku hiyo akaona leo liwalo na liwe, liwalo leo na liwe. Akatukua milango akaifunga yote, ambiwa milango haipungui 7 8, akaitia loki. Mlango baada mlango ameatia loki. Akamwita kiumbe huyu mtukufu, yeye ni mtume, baba ni mtume, babu ni mtume, babu wa babu ni mtume. Atakafanya naye tendo la zinaa. Akamwambia, ashajitengeza, akamwambia haitalaka. Haya, sasa leo mimi na wewe leo. Nabii Yusuf alimwambia nini? Qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwa. Mbali mimi na wewe mche Mwenyezi Mungu, hilo tendo mimi na wewe siliwezi kabisa kulitenda hili jambo. Katika state hino ndio ilisababishwa yeye akafungwa. Sasa akaanza kukimbia. Ajabu ya Rahmani, zile loki zafunguka wenyewe, huyu bibi hana fahamu. Loki zafunguka wenyewe na mtume wa Mungu, kila loki itokayo mpaka mwisho akaja akapambana na mume wake pale. Kisa ni kirefu. Akahiari mwisho wake Nabii Yusuf akasema, mimi na hiari kufungwa kama tendo hili kumtimizia huyu bibi. Sasa akatiwa jela kwa sababu ya wakati. Alipotiwa jela, kule jela akawa na wafungwa wawili. Wale wafungwa wawili, mmoja akaota na yule akaota. Wakamwendea Nabii Yusuf wakamwambia, sisi twakuona we ni mtu mwema sana, hebu tufasirie hizi ndoto zetu sisi. Nabii Yusuf akawambia, leave alone mimi kuwafasiria ndoto, bata hayo mambo madogo. Akawaambia, la yatikuma taamun tuzaqani illa nabitukuma bitawili qabla an yatiyakuma dhalikuma mimma allamani rabbi. Hapa ndipo tutakapo hapo.
Ametoka katika jambo lile, amcha Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu amempa hadia gani huyu? Awambia wacha kuwafasiria ndoto nyinyi. Mimi leo nitawaambia saa 7 hapa mutaletewa chakula gani? Maharagwe na chapati, kuna samaki, kuna mboga gani? Wacha mimi kuwafasiria ndoto, nitawaambia mapema mimi. Kwa sababu ya nini? Dhalikuma mimma allamani rabbi, Mwenyezi Mungu ndio anayenisomesha mimi, ndio anayenifundisha mimi. Hapa ndipo tutakapo hapa. Utakapomcha Mwenyezi Mungu wewe, utakapokuwa time yako wewe unaitupa wewe katika kumcha Mwenyezi Mungu, sio wakati wako wewe umeshika simu waangalia picha chafu, wewe unaicorrupt entrance ya conscious yako ni mato, wewe unatizama mambo machafu, waicorrupt conscious yako, inakuwa ile ikujua baya na zuri inakuwa haijui tena. Katika counseling kuwafanyia vijana, kuna kijana amekuja kwetu. Kijana huyu anaambia, mimi mmetizama hizi sasa nasikia dhiki moyo wangu mimi, inkwa mpaka ndani ya swala zangu mi naona picha chafu, wanifanya nini mimi niwache hizi? Inafika to that extent, ikiwa mambo haya hutaki kuyawata wewe. Hivyo yuko katika therapy zetu, twajaribu ana mbinu gani tutumie haya mambo aweze kuyawata. Ukiingia mambo kama haya vijana, hino ndio dili nyingine. Mwenyezi Mungu hataki mato yako uyaone mambo machafu, uyahifadhi mambo ya mato yako wewe, sababu conscious yako, entrance yake, mlango wa ndani ya spirit yako ni mato yako. Watizama nini wewe? Na ubaya utaona kila ukitizama mambo kama haya, sight yako itapungua, sight yako itapungua, ucha Mungu wako wote utakufa ndani, kwa sababu hili ni jambo ovu kabisa ambalo hufai wewe kutizama mambo kama haya. Kwa hivyo utakapokuwa waabaidi wewe katika yale mambo dili ambayo Mwenyezi Mungu anta turidu wa ana uridu, wewe wataka na mimi nataka, wewe jisalimishe kwa yale atakayo Mwenyezi Mungu. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Wewe utakapokuwa wamcha Mwenyezi Mungu, wewe you are seeking knowledge, wattaqa, ukamcha Mwenyezi Mungu, asema wasaddaqa bil husna, ukasadikisha mambo ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, ukasadikisha kwa kuwa hili nikifanya hivi Mwenyezi Mungu atanipunish, hili nikifanya hili nitapata thawabu mimi. Ujue Mwenyezi Mungu atakusongezea mema wewe. Utaona wewe from nowhere mambo yako yananyoka. Unakuta anakuja mtu anakwambia hiyo hesabu inakusumbua wewe, ndio mimi nitakusaidia from nowhere. Yarzuku min haithu la yahtasib. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo utakapomcha Mwenyezi Mungu, sanukriuka fala tansa, ambiwa Bwana Mtume, nitakusomesha tena hutasahau wewe. Tukijiuliza haya maneno ameambiwa Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake ulipokuwa washuka wahi, kweli kwetu sisi ita apply, utakuwa hivyo kweli, uwe utasoma wewe umche Mwenyezi Mungu usisahau. Naam, wale ambao wenda katika tahfidhi al-Qur'ani Makadara pale Ramadhani pale ndio utaona miujiza Mwenyezi Mungu. Alikuja kijana kutoka Tanzania, it was totally hata utasema hata si kompyuta pia, hata kompyuta pia itadelay ile mind. Mwenyezi Mungu sanukriuka fala tansa, mimi nitakusomesha wewe wala hutasahau. Basi huyo kijana ilikuwa ndio mfano wa aya hino. Wewe wataja Aya fulani namba yake 68 Surati al-Isra, ataisoma hiyo. Mswahafu mzima wewe taja namba ya aya, yeye ataisoma. Sanuqri'uka fala tansa. Akaja mwingine pale pale Makadara, Qur'ani aisoma kinyume nyume hivi. Wewe ukisoma, ukimwambia soma aya ya 10 halafu ya 9 halafu ya 7, asoma hivyo yeye Qur'ani mswahafu mzima. Kwa sababu ya nini? Wa amma man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra. Mungu atakusongezea pale mahali ambapo wewe wataka. Wewe abaidi kuwa na Mwenyezi Mungu, wewe wataka ambition yako, wataka kuwa daktari, basi wewe haya asemao Mwenyezi Mungu yashike, wewe utayaona mambo yako yote yatasongea kwako. Kwa hivyo vijana, haya yote ambayo tumesoma, ambayo yote bismillah, bismillah, yote tuliyosoma yahifadhini, yote yatakuja katika wiki ijayo, na mujue bahasha ni mbili. Kwa hivyo namaliza kwa kisa ambacho wewe utakapomcha Mwenyezi Mungu, zile nguvu utakazokuwa nazo katika kufanya mambo yako ni nguvu hazieleweki. Kwa hivyo mmeandika hapa kuna kisa, msomea nani? Soma kisa cha nani? Mkata mti na wale waliokuwa wakiabudia ule mti. Hebu tuangalie, wewe ukiwa utakuwa na Mwenyezi Mungu utaona una nguvu gani wewe, utakuwa Mwenyezi Mungu atakupa. Kuna bwana mmoja alikwenda kwenye kijiji. Alipokwenda kwenye kijiji akaja akakuta jibuyu kubwa sana, kuna watu pale wenda kiabudu. Na ndivyo ilivyo, ikishakuwa jiti la kutisha, basi watu pale mara moja watu wasikia usipite pale, kuna hivi, kuna shetani, ukipita pale, juzi ninaona paka miguu mitano pale, mambo kama haya. Kwa hivyo ikawa watu pale waabudia lile mti. Sasa akaja mgeni pale, akija akaona watu pale wenda wakitupa kafara, wenda wakiweka nadhiri pale, akasema haya mambo mimi lazima niyakomeshe, huu mti lazima niukate mimi. Akatoka akasema kesho mimi kazi nilionayo ni kukata huu mti. Akatoka akenda akaleta vifaa, mapanga yake, akaanza kukata ule mti. Alipokuwa ukata ule mti, akaja mtu mmoja pale akamuuliza, wafanya nini wewe hapa? Akamwambia, hapa waona mti huu na ukata kwa sababu ya nini? Asema hapa paabudiwa na hatuwezi sisi watu waabudu, ni shirki hino. Mimi nikakaa nikawa natizama tu. Ikiwa huwezi kwa mkono wako, basi kwa kusema au ndani ya moyo. Kwa hivyo mimi ninazo nguvu za kuukata huu. Akamwambia, utaleta tofauti gani? Watu washazoea wewe hapa, miaka nenda miaka rudi, watu waabudu huno mti. Akasema mimi kukata lazima nikate. Yule akamwambia, bwana, ikiwa ni hivyo hukati. Bakaanza kushindana, utaukata si ukati, utaukata si ukati. Wakaanza mereka. Wakianza kupigana tu, yule mkata mti mbio akambwaga chini, yule ashashika panga atakamuua. Alipomweka chini yule akapiga kelele, akamwambia haya, haina haja, let's make a deal. Dili gani? Amwambia wewe shirki yafanyika hapa, mimi nataka niuate. Akamwambia nsikiza kwa sani yako. Akamwambia huu mti usiukate, kila siku ya Mungu mimi wewe ukiamka fungua mto utakuta dirham za dhahabu 3 kwenye mto wako.
Manaambia kweli? Amwambia nakwambia kweli. Akamwambia haya, tuone kama kweli haya mambo, otherwise nitakuja ukata huu. Akatoka yule, siku ya kwanza akilala, akifungua mto akuta dirham 3 zile. Akasema ona bahati yake huyu. Siku ya pili akifungua mto akuta tena. Siku ya tatu akifungua mto hakuna kitu. Akasema safari hii hawezi kuja kunidanganya tena mimi. Akatoka sasa enda ukata, akianza ntokea, kumbe hata si mtu yule, ni Iblisi. Akianza kukata pale, mbio akabwagwa tini pale, akawa enshikiwa panga atakauliwa pale. Akapiga kelele na yeye, ngoja ngoja ngoja, hebu ngoja nikuulize jambo. Akamwambia atakaniuliza nini? Akamwambia hii ni ajabu kubwa leo, sikuwa na nguvu zozote mimi leo, wewe kibavu cha kwanza wewe ni bwagatini watakaniua kwa sababu ya nini? Amwambia siku ile wewe ulipokuja wewe ulikuwa na Mungu ndani, wafanya lillahi hili jambo nakata mimi, watu wako na shirki, lakini leo story is different. Wewe reali uko satini ya mto pale ndio hajakata, una nguvu wewe. Nguvu zile anazokupa Mwenyezi Mungu zile ni tofauti. Kwa hivyo kisa hichi kinatufundisha nini? Vijana, utakapomshika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Asema waman yuslim wajhahu ila Allah, yule atajisubmit, wewe ukajitolea kwa Mwenyezi Mungu, kama yale tuliozungumza nyuma, kwa wazazi wako wewe umejitolea, katika mambo ya kheri wewe umejitolea, wa huwa muhsinun, kisha una mambo mema wafanya, basi faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, wewe umeshika kamba madhubuti sana, hiyo kamba haiwezi kukatika. Reliance yako yote wewe ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Twaiona usiku mtana aya hii inavyofanya kazi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na anakupandia ya riziki, ilmu, umekuwa na mafundo katika ulimwengu wewe chanzo chako wewe mche Mwenyezi Mungu peke yake. Yarzuku min haithu la yahtasibu, ndiye atakazokupa riziki huwezi kuzitaraji wewe. Hapa kuweza kutoka jambo ambalo mimi nilikuwa nikilitafuta. Tumeona umri wetu hivi sasa, tumeona live mambo kama haya. Waman yatawakkal ala Allah, na mwenye kutawakali kwa Mwenyezi Mungu fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu ni mtoshelezi wake. Hebu iweke aya hino ndani ya moyo wako uone wewe Mwenyezi Mungu atakufanyia nini vijana. Kwa hivyo nikianza kumzungumza mambo kama haya vijana, faith, imani yako iwe how close you to, wewe uko na creator wako na Mwenyezi Mungu uko naye vipi wewe katika mambo yako wataka yafungukiwe wewe. Swala zako tumezizungumza ziko vipi wewe? Swala zako ni wewe utakapopata nafasi ndio uswali, na Mwenyezi Mungu ukiwa na shida atakwambia na mimi pia bado na kazi nafanya, sikupi kwa sasa. Si wewe wanteza shere na mimi nitakuteza shere. Kwa hivyo swala tumetaja is a very powerful, kitu kikubwa sana ambacho utakapokishika wewe mambo yako yote yatatimia. Halafu tukataja law ya pili ambapo law ilikuwa ni burning desire, tulizungumza, lakini insha Allah taala uwe na burning desire aina gani wewe katika kutaka jambo lako, insha Allah tutakuja tuizungumze. Naona kwa leo tumefaidika kidogo katika jambo lako wewe kutaka. Kwa hivyo faith, wewe imani yako ndio kila kitu ambapo itafungua milango yako yote ya kheri. Mpaka hapa, mpaka hapa. Asante, jazakallah. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata. Inshallah Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyina wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almuqarrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Allahumma in kana rizquna fi samai faanzilna wa in kana fil ardi faakhrijna wa in kana ba'idan faqarribna wa in kana qariban fayassirna wa in kana qalilan fakathirna wa in kana kathiran fabarik lana fihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.